Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu mtazamaji wa The Judges TV. Leo tupo maeneo ya Saranga. Tumekuja kumtembelea aliyekuwa mgombea wa nafasi ya udiwani. Yeye ataenda kutuambia yeye ni, ataenda kujitambulisha jina lake ni nani, na pia ataenda kutuambia changamoto zipi ambazo amekumbana nazo wakati wa kampeni na mpaka wakati wa uchaguzi. Ataenda kutuambia yote. Jina langu ni Neema Victor, bila kumsahau mdhamini wangu ambaye yeye alonidhamini mpaka mimi leo kufika hapa Saranga ni shule ya udereva New Vision VTC Driving School kwa udereva bora. Madereva wote wanajifunzia New Vision kwa sababu yani hakuna chuo chochote kilichokuwa bora kama New Vision. Unasoma kwa weledi wa juu na pia kwa kutumia mashine bora za kisasa zinazoitwa Sedilo na pia kupitia wakufunzi mahiri. Hautojutia, ndio New Vision VTC Driving School kwa udereva bora. Tukianza kabisa, habari ndugu?
Salama, kwema.
Kwema. Mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia The Judges TV angependa kujua wewe ni nani, na pia wewe ulikuwa unagombea kama mwanzo nilivyotangaza, ulikuwa unagombea udiwani katika kata hii ya Saranga.
Mimi kwa majina naitwa Frank Florence Rugwana. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Saranga, chama cha NCCR Mageuzi. Vile vile ni katibu wa vijana jimbo.
Kwa mtazamo wako, kwa kipindi chote cha kampeni mpaka cha uchaguzi, kwa wewe unaonaje, matokeo yamekuja kihalali au matokeo yana figisu figisu kama vyama na yeye ni mpinzani?
Katika uchaguzi huu kiukweli mimi napenda niongelee kwa mtazamo tofauti kidogo na pengine na watu wengine, kwa sababu katika swala zima la uchaguzi lilikuwa kiukweli zuri kwa upande wangu, lakini lilikuja kuleta dosari mwishoni, na dosari nyingi ambazo zimesababishwa pia katika kipindi chote cha kampeni ni chama kwanza, chama changu cha NCCR Mageuzi, kwamba tulikuwa na ushirikiano mzuri, na vile vile pia katika vyama vingine vyote vya upinzani napo hakukuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya uchaguzi.
Kama ulivyosema mwenyewe hamkukuwa na ushirikiano. Yaani ushirikiano wa kivipi ambapo mpaka umepelekea nyinyi kushindwa?
Kwanza kabisa katika mchakato wa kiuchaguzi, chama changu cha NCCR Mageuzi, baada ya uchaguzi kuisha, mimi nilikuwa katika taharuki kubwa ya kutafakari kwamba kitu gani kimetokea, kwa sababu mgombea wetu wa urais nilimuona akiwa na Magufuli akikubali kabisa kwamba uchaguzi ulikuwa haki, na vile vile akimpongeza kwa ushindi ambao kaupata siku hiyo, nani siku ambayo anapokea cheti cha ushindi wa urais. Lakini hapo hapo chama changu baada ya muda mfupi kikatangaza kwamba uchaguzi ulikuwa madudu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi kimeniweka katika sintofahamu, na vile vile pia hata watu wengine ambao wanatutazama na watu ambao walikuwa wanatufuatilia sisi na kutupigia kula walikuwa katika sintofahamu kubwa sana.
Kwa nini nyinyi vyama vya siasa vya upinzani mnahisi mnashindwa wapi kuchukua ushindi?
Kwanza kabisa ukiangalia vizuri uchaguzi wa 2015 ambayo Lowassa alitoka CCM akaja Chadema, tukatengeneza Ukawa. Lowassa alivyokuja alionyesha dhamiri kabisa kwamba yeye ni mgombea na anahitaji kushinda. Sasa kuna mambo mengi ambayo Lowassa aliyafanya ikapelekea kupata kura nyingi sana. Na moja ya mbinu ambayo Lowassa alitumia kupata ushindi, kupata kura nyingi za watu na kupata viti vingi vya wagombea ubunge na madiwani ni kwa sababu tu ya utayari wake pia wa kutumia gharama, utayari wake wa kujitangaza vizuri na kutangaza sera nzuri ili kuleta matokeo mazuri katika ushindi. Sasa basi, ule uchaguzi wa Lowassa umekuwa tofauti kabisa na uchaguzi wa sasa hivi. Uchaguzi wa sasa hivi kwa namna yote ambayo sisi tumeuangalia ama tumeuona, ulikuwa haujakidhi walau hata kidogo kama ule uchaguzi wa 2015 ambao ulifanya Lowassa. Lowassa ni mbobezi, ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye mambo ya kiuchaguzi na alikuwa anajua nini anakifanya.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba Chadema kilipata kura nyingi sana kipindi kile na kilipata wagombea wengi sana kulingana kupata mtu makini. Sasa basi, ukija kwenye swala kama la wapinzani, ndugu zetu Chadema, tuseme sisi wapinzani kwa ndugu zetu Chadema, wao ndio chama kikubwa cha upinzani. Tunatarajia vyama vingi vya upinzani vinatarajia rais ambaye anaweza akamchallenge chama tawala anatoka Chadema. Sasa je, tunaweza tukujiulize, rais anayesimamishwa na Chadema ana nguvu gani, au ana maandalizi gani kushinda kwenye uchaguzi? Je, anaweza kufanya maandalizi kama Lowassa ama anaweza kufanya upinzani kama Lowassa aliofanya? Jibu ni kwamba tumejionea katika uchaguzi huu hakukuwa na ushindani kama ule na hakukuwa na nguvu kama ile ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha wazi kabisa kwamba hilo pia ni tatizo. Kabla kulalamika kwamba kuibiwa kura au kutokea uchafuzi wowote, tuangalie kwanza hapa. Je, tunapomsimamisha mgombea wa urais wa Chadema ambaye ndio chama kikubwa cha upinzani, ambaye kuna uwezekano mkubwa pia naye akashinda akachukua nchi, tunamwandaa vipi? Au yeye anajiandaa vipi katika uchaguzi? Maandalizi yake yakoje? Tumeona katika kampeni za Mheshimiwa Lissu akiponda CCM kwa mgombea CCM na chama kizima cha CCM kinaleta wanamuziki katika kampeni zao. Swala la kuleta wanamuziki hata Lowassa lilifanya. Chadema safari hii na vyama vyote vya upinzani safari hii wameshindwa kabisa, wameshindwa kabisa kuleta ushawishi mkubwa chini ili juu wachaguliwe. Ushawishi wao ulikuwa tofauti kabisa na ushawishi ule wa Lowassa. Lowassa ule ushawishi ambao aliofanya hakufanya kiholela kama watu wanavyodhani. Lowassa alitengeneza vikundi mitaa yote Tanzania nzima kuhakikisha kwamba vikundi hivyo vinamtangaza vizuri, sio manake vinamuongelea vizuri, vinatangaza sera, sio manake, na vinashawishi vijana wakapiga kura. Sasa safari hiyo haikuwepo. Tumeona tu kampeni nyingi za majukwani, na hata majukwani pia mara nyingi hakuongelewa sera, kumuongelewa kama vile kushindana, sio manake, kumuongelewa kama vile hakuna ushawishi ule ambao kama sisi tuliuona kipindi kile. Kwa hiyo tumepelekea sisi tumeshindwa. Sasa CCM kutengeneza mgombea wao urais, mchakato wa kutengeneza mgombea urais CCM unakuwa mchakato mkubwa, kwa sababu wana imani kabisa kwamba huyu ni rais. Sasa imani kama hivyo upinzani tumepoteza. Hatuna imani ya kumsimamisha huyu kabisa, kumwandaa kama rais wa kweli kweli. Ila CCM imani hiyo wanayo, na ndio maana wanapata kweli ushindi. Kwa sababu ukiangalia vizuri 2015 baada ya nchi kuiachia rais mstaafu Kikwete, kulikuwa kunahitajika rais ambaye kwa nchi jinsi namna ambavyo imeachwa, kulikuwa kunahitajika kiongozi ama rais ambaye angeweza kusimamia vizuri maslahi ya taifa, angeweza kusimamia vizuri rasilimali za taifa, angeweza kusimamia vizuri miundombinu, kuifanya miundombinu mikubwa kwenye taifa letu, kufanya kazi kubwa kwenye taifa letu, kwa sababu kazi kubwa ambayo kaifanya Mheshimiwa mstaafu Kikwete ni kufanya mahusiano na mataifa. Ndio maana umeona alikuwa safiri sana nchi za nje. Yeye kafanya mahusiano makubwa sana, akafanya juhudi kubwa sana za kuleta mahusiano kati ya nchi yetu na mataifa mengine. Lakini rais ambaye alikuwa anahitajika kuingia 2015 ni rais ambaye atafanya kazi tu, yani rais ambaye atakuwa anafanya kazi tu, kwa sababu kama tusingepata rais wa namna hii, ya maana nchi hii leo singekuwa wapi kiuchumi. Tungekuwa maskini zaidi na tungekuwa watu ambao tunatia aibu zaidi, kwa sababu wakati Magufuli anachukua nchi wote tulikuwa tunaona kabisa kwamba serikali haikuwa na fedha, lakini sasa hivi serikali ina fedha. Ina maana kama tungepata rais ambaye pia asingezingatia hili kufanya kazi kubwa kama huyu, ya maana nchi ingekuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba Chadema hawaandai marais wao ambao wanaendana na mazingira halisi. Mazingira halisi ya uchaguzi ya 2015 mpaka 2020, 2020 mpaka 2025 yalikuwa nataka rais mwenye maamuzi magumu. Na ndio maana wakati Jakaya anaondoka alisema, mnisema mimi mdhaifu, mnisema mimi legelege nacheka sana, na waleteni chuma hiki ambaye ndio Magufuli. Kwa hiyo ina maana wanaonesha kabisa CCM kwamba wako serious sana katika kusimamisha mgombea wao rais, wako makini na wako serious sana katika hilo. Tofauti kabisa na vyama vingine ambavyo sisi tunafanyaje, tunataka urais.
Naam, tukirudi katika Kabisa chama cha Chadema, kama unavyoona hizi tetesi za sasa hivi zilizotokea kwa Chadema kimewafukuza wanachama wake au wajumbe wake 19 ambao wamechaguliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Je, kwako wewe ungependa kutoa neno gani kwa chama cha Chadema?
Kiukweli kabisa, unajua Chadema walichofanyiwa kwa namna moja au nyingine, kuwafukuza wakina Halima Mdee na wenzake 18, mimi sidhani kama ni jambo la kibusara, kwa sababu mimi binafsi naona kabisa kwamba kamati kuu imefanya maamuzi ya panic sana. Ni wazi kwamba walikuwa katika wakati mgumu, kwa sababu uchaguzi wa safari hii ina maana walishindwa, wengi walishindwa na kupata wakilishi wa kutosha kama vile ilivyokuwa kawaida yao. Kwa hiyo swala hilo limesababisha kiukweli wameharibika pia hata kisaikolojia, ndio maana wanaamua kufanya maamuzi ya hasira hasira. Kwa hiyo maamuzi ya kumfukuza Halima Mdee, kwa mimi kwa mtazamo wangu naona kama ni maamuzi ya kihasira ambayo hayana maana, kwa sababu tu mimi siamini kama Halima Mdee anaweza kuwa ni msaliti. Halima Mdee kama angekuwa msaliti angekubali kulisaliti jimbo la Kawe kwa kuliachia, sio manake kwa Gwajima, lakini tuliona alipambana mpaka dakika ya mwisho. Tulimuona Halima Mdee kapambana mpaka dakika ya mwisho, sio manake hatuwezi kumuita mtu namna hiyo ni msaliti, isipokuwa tu viti maalum Chadema kupata viti maalum wamepata nafasi hiyo kwa ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo kama wamepata kwa ridhaa ya wananchi, wana kila sababu Chadema kusimama katika msimamo ya kuheshimu wananchi, kupeleka viti maalum bungeni, kwa sababu nafasi hiyo wamepata kwa ajili ya wananchi. Ni wananchi wengi waliacha mambo yao, wakina mama majumbani na watu wengine waliacha shughuli zao kaenda kuwapigia kura. Ina maana wakakizi, kwa nini tusingepata sisi NCCR Mageuzi? Kwa sababu kura zetu hazikutosha. Lakini wao walipigwa kura na watu wengi wakapata nafasi ile. Ina maana kama nafasi ile kuipata, wakitaka nafasi ile kusema kwamba tusipeleke ama tusiende ama watu wasiapishwe, wakidhani kwamba wanamkomoa CCM ama wanaikomoa serikali, mimi naona ni maamuzi ya kitoto. Kwa sababu huwezi kusema utaikomoa serikali ama utaikomoa CCM ukiwa umepigilia msumari kwa CCM ambao msumari huo unatokea upande wa pili unawagusa wananchi, afu una fly unaona kama ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo kitu hicho kiole si sahihi, kwa sababu wakina Halima Mdee wanavyoingia bungeni wanaenda kuongelea vile vile upinzani, wanakwenda kuongelea wananchi, wanakwenda kuongelea upande wa pili, na wanapenda pia kuongelea pia vitu ambavyo pengine havitofanyika vizuri kwenye serikali. Kwa ina maana wapo kimaslahi ya wananchi na taifa. Sasa unaposema msiwapeleke kwa kuwakomoa, kwa kudhani kwamba unawakomoa CCM au serikali, ni maamuzi ya kitoto kabisa.
Hapo hapo tukirudi nyuma kabisa, wakina Halima Mdee na wenzake tunaweka katika nafasi gani? Manake kama Chadema amefukuzwa, wapo katikati hapo, tutaweka CCM au Chadema?
Kwa upande wa kuwaweka, kwa sababu msimamo wa chama kama alivyosema wenyewe kwamba wenyewe wamewafukuza na maito wasaliti. Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona chama kimeweka katika kundi la wasaliti. Lakini kitu ambacho pia mimi najiuliza, ninachoona kabisa kwamba ile kamati kuu ya Chadema haiko serious na pengine imefanya maamuzi ya hasira. Hata Zitto Kabwe walisha kumweka katika kundi la wasaliti. Walimsemaga Zitto Kabwe kwamba ni msaliti, wakamtolea sababu nyingi na chama wakamfukuza. Lakini baada ya kumfukuza Zitto Kabwe, leo hii tumeona kabisa wameungana na Zitto Kabwe na kule Zanzibar wamemtoa mgombea wao kumpisha mgombea wa chama cha msaliti yule ambaye amemsema, na kwa hata siku moja kumsafisha kwa jina ambalo walimuita zamani. Kwa hiyo kumweka katika kundi la msaliti Halima Mdee, mimi natazama kabisa kama ni mawazo ya watu binafsi ambayo baadaye watakuja kuelewa ukweli kwamba yule Halima Mdee si msaliti. Kwa hiyo kwa mtazamo wao wameweka katika kundi la wasaliti, lakini kwa mtazamo wangu mimi nimeweka katika kundi la mtu wanawake ambao si wasaliti, isipokuwa wamekuwa na mawazo mazuri lakini wameeleweka vibaya. Yaani mawazo yao yalikuwa mazuri, lakini kwa upande wa kila mtazamo wa mwananchi ambaye kaumizwa na uchaguzi, wameweka katika mawazo, wameweka katika nia mbaya. Lakini mawazo yao yalikuwa mabaya, pengine kama walikosea, kama kuna sehemu walikosea, kwa upande wangu mimi naona pia walikosea si kwa nia mbaya, walikuwa na nia nzuri, kwa sababu mtu anaweza ukajikuta umekosea lakini ukuwa na nia mbaya. Unaweza ukajikuta ukajiona uko sahihi lakini kumbe una nia mbaya. Kwa hiyo nia kwa kuwafukuza kina Halima Mdee, Naona kama ni shinikizo pia la baadhi ya wanawake ambao walijifanya kama wameandamana ili wakina Halima Mdee wafukuzwe chama. Sasa ukisema watu kuandamana, huwezi kujua watu nao pia wana nafasi gani katika moyo wao. Pengine wana chuki ama pengine wameona kama swala hili la Halima Mdee kufukuzwa wao wapate nafasi. Hatuwezi kujua kwa sababu ghafla ghafla huwezi kutaka mtu afukuzwe, mtu ambaye kapigana kapigana katika chama na juhudi zake na kila namna ya nguvu zake. Tuna wote Tanzania nzima tunawajua kwa wameweka nguvu kubwa sana katika kile chama, wamepambana sana, wamepata matatizo mengi kwa ajili ya chama. Umeona bana, si rahisi rahisi kusema mtu huyu ni msaliti, lakini baadaye ukweli utakuja kujulikana tu.
Kama tulivyoona wiki hii iliyopita.
Lakini mimi natoa wito pia hata kwa wanawake wengine wa CCM, NCCR Mageuzi, CUF, TLP na vyama vingine, tusimameni kwa pamoja. Kwa wanawake natoa ushauri kwa wanawake wasimame kwa pamoja kwa support hao wanawake wenzao kwa kitu ambacho kimetokea, kwa sababu huwezi kumuita mtu msaliti kwa sababu kama hizi. Tukisema tuanze kumwangalia msaliti mmoja mmoja katika chama cha Chadema au katika vyama vingine, tutatoa wengi sana mpaka wengine watapata aibu, kwa sababu hata swala la Mbowe kukataza wale wagombea wa serikali za mtaa kuto kushiriki uchaguzi ule, alafu wao kama wabunge wanaenda baadaye wanashiriki tena uchaguzi ule ule, sio manake eh? Kwa sababu zile zile wanashiriki kwenye uchaguzi tayari. Kwa namna moja tukitaka kumuundia hoja Mbowe kumuita msaliti kwa maamuzi yale, tunaweza tukamuundia hoja kumuita msaliti, lakini hatuwezi kusema pia ni msaliti kwa sababu hatuwezi kusema ni msaliti kwa sababu yeye alihisi anachofanya kile ni sahihi. Sio maana hata walivyotoka bungeni kipindi kile cha corona, sio maana kama tungetengenezea hoja kuwaita wasaliti wananchi pia tungesema. Kwa hiyo kuokota okota hoja za kumtengenezea mtu, kuokota okota maneno za kumtengenezea mtu hoja kwamba ni msaliti wa chama ni kitu ambacho kina cost kabisa upinzani. Ndio haya yametoka kwa Zitto Kabwe. Walimuita msaliti, leo hiyo nakaa naye meza moja kufanya hata kushirikiana hata kwenye chama. Kwa hiyo ni ukweli ni ukosefu wa umakini wa hali ya juu wa vyama vya upinzani, na hii inaonyesha kabisa taswira kubwa kwamba watu wa namna hii au vyama vya namna hii kushika dola vitasubiri sana, kwa sababu tumeona hata CCM migogoro yao katika safari hii, migogoro yao mingi hata ikitoka nje, maamuzi yao yanakuwa ya busara, maamuzi yao yanakuwa haya, yani sio kama haya. Hata tulivyoona hata Membe alivyomfukuza, Membe alivyomfukuza katibu mkuu wa CCM hakutoka hadharani kwanza kumuongelea kwamba huyu mtu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, namuomba aje. Hakuna kitu kama hicho. Yeye alitoa tu kauli ya kumuita, naye kweli Membe kaenda akahojiwa, baadaye akatoka na kuongea chochote. Yaani umekuja kutoka mwafaka wa Membe kwenye kumfukuza pale mwishoni kabisa. Ndio maana Membe hakuogopa hata kwenda kwenye kwenda kuhojiwa. So maana kwa hiyo ndio umakini wa chama. Sasa chama kama hivi vinapoteza umakini na kweli, na vinaonyesha kabisa kwamba havijakomaa kabisa kuchukua nchi. Hata tunavyopigwa chini katika uchaguzi wa urais, kwa upande wangu mimi naona wakati mwingine yani kuna fikra za kufikiri kwamba wakati mwingine CCM wanakuwa sahihi sana kutoachia nchi watu ambao hawaeleweki, watu ambao akili zao yani asubuhi na za jioni zinabadilika badilika. Ni vitu vya ajabu ambavyo sijai kuviona, ni vitu vya ajabu ambavyo kiukweli vinaleta mtazamo tofauti kabisa, vinaonyesha kabisa kwamba unajiita chama cha demokrasia na maendeleo, lakini demokrasia haipo kabisa, kwa sababu nimeona hata hapa karibuni Zitto kumbe alifukuzwa, watu wa kumjadili, lakini huyu kajadiliwa. Tunaona pia hapo hapo demokrasia hiyo ambayo inaongelewa, yule mbunge mmoja aliyeshindwa Chadema mpaka leo hajazungumziwa tena, wala hajakaliwa chini kujadiliwa kwa chochote kile, ikiwa naye amekaidi agizo la chama la kwenda kuapishwa, kwa sababu chama kilisema kwamba asiende mtu kuapishwa, lakini yule mama alienda kuapishwa, hawajamtolea maamuzi yoyote na hakumwahi kumuita kwa chochote. Na ukiangalia kina Halima Mdee walivyoenda kuapishwa, na huyu mwanamke aliyeshinda, huyu mama na mama aliyeshinda naye kwenda kuapishwa, wote wamekaidi agizo moja la chama hilo hilo, lakini wametoa maamuzi kwa hawa. Huyu wameona kabisa kama ana sababu, hata kama alikuwa na sababu nzuri ambazo amezielewa, hajaongea kama amezielewa sababu zake, hajaongea chochote, ya maana amekaa tu kimya. Kwa hiyo ni umakini mkubwa ambao unapotea wa chama cha upinzani ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hivi hakuna demokrasia ndani ya chama na hataweza kuimaintain demokrasia ya nchi nzima kama wanavyodai. Sana sana ni uzushi na propaganda za kinafiki ambazo tunaziona sisi kama wanasiasa.
Neno lako la mwisho ambalo ungependa kuambia vyama chama pinzani, na wewe pia ni mwanachama wa chama pinzani, ungependa kuambia wanachama pinzani wajipangeje ila mwaka unaofuata katika uchaguzi ili mradi waweze kupata matokeo mazuri?
Kwanza kabisa mimi ninachoona, tuwe na utaratibu mzuri wa vyama kuandaa marais ambao tunakuja kuwasimamisha katika uchaguzi. Swala la kuandaa rais wa kumsimamisha katika uchaguzi ni swala la muhimu sana. Nasema swala la muhimu kwa sababu moja. Ukitaka ufanikiwe katika kumsimamisha mgombea, katika kumpata mgombea mzuri, lazima maandalizi yake yawe muda mrefu. Leo hii CCM wana wagombea, wana hazina ya wagombea mpaka 2050 ambao wote ni makini, ambayo hata jeshi, usalama wa taifa, askari na watu wote makini. Ukiwashirikisha kwa kuuliza au kwamba wakiona mgombea ambaye anasimamishwa na CCM, wote wanamkubali moja kwa moja. Kwa hiyo CCM wanapata asilimia 40 kabla ya kwenda kwenye uchaguzi ya ushindi. Na asilimia 40 wanavyoipata, wanapata baraka kutoka kwa kila sehemu, baraka za mgombea wao kwenda kushinda za kila sehemu, kitu ambacho vyama vya upinzani hatuko hivyo. Kwa hiyo ina maana tukiwa na hazina ya kuwasimamisha wagombea, kuandaa vizuri kabisa, kwa sababu kama mwaka huu tunavyoona Tundu Lissu kiukweli, au na kisha tu Tundu Lissu, hata Lowassa au Membe, sio manake, na wagombea wengine kiukweli kabisa ni watu makini, watu wazuri, wanajua na wazalendo. Labda ukimtoa mwingine baba Tundu Lissu anapoenda kuongea vibaya kwenye nchi za nje, labda tumtoe huyo, lakini hao wengine ambao walikuwa wagombea wanastahili, lakini wanastahili kuwa marais, lakini sio kwa miaka hii, kwa sababu miaka hii tulikuwa tunataka rais ambaye anaweza kusimamia vizuri maslahi ya taifa, rais ambaye anaweza kuachana na sera za kibeberu, kusimamia katika sera za sisi, yani kusimama katika sera zetu sisi wenyewe Afrika na Tanzania kwa ujumla, ili kuweza kupata maendeleo ya nchi yetu sisi kama sisi wenyewe kwa na misimamo. Umeona bana? Kama tungemweka rais kama tuseme kama Lowassa, asingekuwa tofauti na Kikwete. Kama tungemweka Membe asingekuwa tofauti na Kikwete. Umeona bana? Wangeendeleza tu harakati zao za kuboresha mahusiano na mataifa mengine. Lakini kazi ile si kwamba Kikwete alifanya kazi mbaya. Kikwete alifanya kazi nzuri ya kuboresha mahusiano na mataifa, sio manake, makubwa duniani, ambayo matokeo yake yameonekana sasa hivi kufungua, tumepata ubalozi, tumejiongezea ubalozi katika nchi yetu. Maana ni kazi ambayo alifanya Kikwete. Kwa hiyo rais ambaye anatakiwa sasa hivi ndio huyu ambaye tumemwona sasa hivi Magufuli, ambaye anaweza kusimamia vizuri rasilimali zetu na nani zetu. Sasa ina maana kama ukija kama chama cha upinzani hatuna maandalizi hayo. Kwa hiyo ili tupate nafasi nzuri ya kushinda na ili tupate nafasi nzuri vyama vya upinzani kuelekea katika ushindi mkubwa, kusapotiwa na kila aina ya sehemu nyeti, wananchi na kila raia, inapaswa sana tuzingatie kwa kiasi kikubwa kumsimamisha mgombea ambaye anaendana na wakati. Hilo ndio la msingi sana ambalo mimi naliona.
Natumai mtazamaji wa The Judges TV utakuwa umeelimika na kujifunza mengi kupitia aliyekuwa mgombea wa udiwani kupitia huku Saranga. Ameweza kukuelimisha mambo mengi na pia ameweza kutufundisha mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui na pia leo tumeyajua. Pia bila kumsahau mdhamini wetu ambaye amenifanya mimi mpaka leo kufika hapa ni New Vision VTC Driving School. Kwa udereva bora, unakuwa dereva mzuri sana, dereva mahiri. Yaani ukija kujifunza New Vision hauwezi kupata shida, hauwezi kusumbuliwa na matrafiki kwa sababu utakuwa umeweza kusoma na pia umeweza kufundishwa na wakufunzi mahiri sana kutoka New Vision VTC, kwa sababu kuna mashine bora za kisasa, yani sedilo pia yani mashine ambazo upo kama kwenye gari unajifunza bila shida yoyote. Pia bila kusahau hapa hapa The Judges Media tunakutangazia harusi yako, kitchen party yako, send off yako, yani sherehe zozote tunakutangazia na pia tunazirusha mtandaoni. Jina langu ni Neema Victor, bila kumsahau cameraman ambaye ni Steven Kiswaga. Sina la ziada.
Kwa elini.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.